Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Uongozi wa Yanga leo umemtambulisha rasmi aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba, Senzo Mazingisa, ambaye atahudumu katika nafasi ya mshauri ndani ya klabu hiyo na kwa wadhamini wao kampuni ya GSM. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini leo, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema wameamua kumwajiri Mazingisa kutokana na uwezo wake wa kiutendaji aliyouonyesha siku za nyuma. Msolla alisema kuwa mara baada ya mchakato kukamilika na klabu hiyo kupata muundo wa uendeshaji wake, Senzo atabaki kuwa mshauri wa klabu hiyo katika kuona watu sahihi na njia sahihi za kutekeleza mabadiliko hayo. Akizungumzia utambulisho wake, Mazingisa alisema amejiandaa kuitumikia klabu hiyo. Kabla ya kujiunga na Yanga, Mazingisa alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambayo aliiongoza kwa siku 337.
Tulisema tutakuwa na timu ambayo washauri. Sasa tunawashauri kutoka La Liga, tunawashauri kutoka Sevilla, tukaona ni muhimu huyu bwana tumtumie kwa sababu ya track record yake. Ana rekodi nzuri kwenye mambo masuala ya football management. Sasa fursa hii ikipatikana, tukasema tumuongeze na yeye aje naye kama consultant vile vile kama wale ambao kutoka La Liga na Sevilla. Kwa hiyo ameanza kushiriki kwenye vikao rasmi toka wiki iliyopita. Kwenye zile discussion zetu na La Liga na Sevilla kuhusiana na transformation, anashiriki kamilifu, lakini mmoja wapo wale watu ambao watakuwa watatushauri, na baada ya kukamilisha hayo maandiko mawili ataendelea kutushauri huko mbele tunakokwenda namna gani. Okay, tumeamua tutakuwa na mfumo huu, lakini nani atatusimamia na kutushauri? Haya tunayozungumza yaende inavyotakiwa. Kwa Senzo tulimtambua uwezo wake, tumetambua rekodi yake, tumemeingia naye mkataba, aje atusaidie. Ni sawa tuna wale wa Sevilla na wale wa nani wa La Liga. Kwa hiyo atakuwa muda mwingi hapa klabuni, atakuwa muda mwingi kule kwa GSM ambapo tutafanya vikao vile na Sevilla na La Liga. Kwa hiyo tulidhani atambulishwe rasmi baada ya kulikuwa tumemsikia tu, ili mjue kwamba ni fulani. Kama kutakuwa na jambo lolote sasa baada ya hapa, ni sahihi ninyi kuweza kumhoji nani straight Senzo kuhusiana na haya ambayo yanakwenda kwenye club transformation na vitu vingine.
Someone can think that you can just walk in there and make things happen. It's not easy. This is one of the oldest clubs in East Africa. It has a rich history, and as such, it's in its own process of transformation. So really my agenda, more than anything, is to ensure that we transform the club and we professionalize it, put the systems in place, and make sure that we are able to compete amongst the best. Also, my role is to, as the chairman has said, to provide all the necessary support, all the necessary advice, and to be a link between the existing contract with La Liga and Sevilla, and also the GSM as the sponsor of the program, and to assist to ensure that we bring this transformation to the people, and it is as transparent as possible, it is inclusive, it involves people, and it allows for people to comment and to ensure that we take this great club to higher levels. So I'm very excited. I've already started working with the chairman and his exco for about a couple of weeks now. So today is officially to allow me to walk through the corridors of Jangwani, to allow me to interact so that I can feel part of the family.